Sisi ni viumbe vipya, ni viumbe viliopokea utakaso uliopitiwa kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo na tabia zetu zinajaribu kumuonyesha Yesu wetu aliyokuwa ndani mwetu.
Tharcisse Hope Ministry TV ni umuryango washinzwe ugamije gufasha abakene, imfubyi n'abapfakazi batagira kirengera, abana baba mu ibarabara, abasangwabutaka, abarwariye mu bitaro ndetse n'imfungwa. Nawe nimba hari umusanzu wifuza gutanga, duhamagare cyangwa utwandikire kuri izo nimero ziri kuri screen.
Wapenzi watazamaji wa Tharcisse Hope Ministry TV, tunawasalimu nyinyi popote mlipo. Kuna wenye wako Marekani, Europe, Asia, pia na hapa kwetu Afrika. Gisi mnavyotufahamu na wenyewe wasiotufahamu, tupo hapa kwetu Bujumbura, nchi yetu ya Burundi. Kwa sasa hivi tumependelea kupokea wenyeji kutoka hapa kwetu Kinama. Pia gisi tunawaambia kila siku ni wenyeji wa hapa ndani ya Tharcisse Hope Ministry TV kwa jina maarufu. Kwa mikrofoni ya kwanza mko na Bisma na Bienvenu, wengi mnavyofahamu jina la Tony. Acha tuwapokee wageni wenyeji wa hapa kwetu na wenyewe waweze kujitambulisha, waweze kufahamisha wageni kwenye channel yetu ya Tharcisse Hope Ministry TV majina yao na popote pale walipo toka. Karibuni.
Asante sana, asante sana kaka Tony. Jinsi anavyosema sisi si wageni bali sisi ni wenyeji, maana inoti kwa hii TV huwa tunashiriki kwa sana. Kwa majina naitwa Cedric Mlindangabo. Mimi naishi Burundi, pia mimi ni Mrundi, ni Mkristo, bado nipo kijana. Nashiriki kwa kanisa linaitwa Vision de Jésus-Christ. Naishi tuko hapo Cibitoke, barabara 12, namba 98.
Na mimi naitwa Niongere Gloria. Na mimi hapa siko mgeni, ni mwenyeji.
Karibu tena. Tunasikia hamtoki mbali, mnatoka hapa hapa kwetu Bujumbura. Pia tunashukuru sana kwa kujitambulisha na tunashukuru sana kwa wenye kwa tufuatilia kwenye channel yetu ya Tharcisse Hope Ministry TV. Tunawakaribisha pia kwa maongezi ya siku ya leo, au maongezi mazuri. Karibuni kwa siku ya leo.
Asante sana.
Ndio, tuna swali sio moja na sio, inawezekana kawa ni swali mbili, ikiwa tatu ni nyongezo kwa kutokana na maswali yenye tumeandaa. Tumeandaa swali mbili. Sasa kwa swali ya kwanza tunahitaji mtusaidie. Ni swali inayozungumzia ni ipi faida ya kuwa ndani ya Ukristo.
Asante, sijui kama mnatuuliza.
Tunauliza ili tuweze kufahamu. Asante.
Ndugu yetu anasema ngo ni ipi faida ya kuwa ndani ya Ukristo? Wala uokovu Kristo.
Ndio.
Hivyo naweza nikasema maneno madogo. Mimi ni Mkristo.
Ndio.
Nimemjua Yesu.
Ndio.
Pia nampenda Yesu.
Ndio.
Nimempokea Yesu kuwa Mwokozi wa maisha yangu.
Ndio.
Biblia inazungumza inasema eti hapo zamani hatukuwepo watu, bali tulikuwa watu kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo. Yesu ametubadilisha, akatubadilishia majina.
Ndio. Ndio.
Wengi wameokoka walikuwa na vijina, walikuwa na vitu vya maajabu ajabu.
Ndio. Ndio.
Faida ya kwanza ya kuwa Mkristo ni kubadilishiwa jina. Unakuwa miongoni wa watoto wa Mungu.
Ndio.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu 1:12 eti waliompokea wote amewapa kibali cha kuwa wana wa Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kukuwa nafasi kupata kwa kumpokea Kristo, mimi kwa kumpokea Yesu maishani mwangu nimepewa kibali, nimepata nafasi Nimepewa neema ambayo sio kila mwanadamu yoyote anaweza kuipata.
Ndio. Ndio.
Nimekuwa mwana wa Mungu. Nimetambua vitu viwili hapa duniani. Kuna watu wa Mungu na wana wa Mungu.
Ndio.
Watu wa Mungu ni walioumbwa na Mungu kwa ujumla.
Na Mungu. Ndio.
Na wana wa Mungu ni wale walio mpokea Yesu kuwa mfalme na mwokozi wa maisha yao.
Ndio.
Wale waliokubali kutembea kwenye nyao za Kristo, wakasema sisi tumekubali kuwa wafuasi wa Yesu Kristo.
Ndio. Ndio.
Faida kubwa sana ya kuwa Mkristo ni kuwa mtoto wa Mungu, kuwa mrisi.
Ndio.
Biblia inasema nimewafanya kuwa warisi wa Mungu.
Ndio.
Sio hivyo tu, kuna faida nyingi. Biblia inasema nimewafanya kuwa wafalme na makuhani, nyinyi ni taifa takatifu. Hivyo vibali tunavyovipata hatuvipati kwa sababu tupo duniani. Tunavipata kwa sababu tumekubali kumpokea Yesu.
Ndio.
Sasa kumpokea Yesu, kuna wengi wanasema Ukristo si dini, wala Ukristo umetokaje, vitu kama hivyo. Lakini upande wangu mimi, kuitwa Wakristo ni kwa sababu sisi tumekubali kumpokea awe mfalme wa maisha yetu.
Ndio.
Ile kumkubali kumpokea imetufanya tuwe wa Kristo. Maanake wanao tuko sasa, mimi baba yangu mzazi anaitwa Pascal.
Ndio. Ndio.
Nikipotembea barabarani nyumbani napoishi, wananiona kama mtoto wa Pascal.
Ndio. Pascal.
Naambia yule ni kijana wa fulani. Manake hata mzee asikuwepo, nikiwa nyumbani, wala anayekuja kumtafuta mzee, wala na anayeniona barabarani napita, ataniona mimi kama mtoto wa Pascal, mtoto wa fulani, kwa sababu baba yangu ni Pascal. Manake sisi kuwa Wakristo ni kwa sababu tumekubali kumpokea yeye Kristo atawale maisha yetu, atawale kilichokuwa chetu chote. Tumekubali kumpa uzima wetu, tumempa dhambi akatupa uzima, na sisi tumekubali kuwa wake. Ile kukubali kuwa wake imetufanya kuwa Wakristo, na anayetuona anatuona ndani Kristo, maana tumekuwa kielelezo. Paulo amesema, Paulo ameandikia Wakorinto akamwambia hivi, si mimi naishi bali ni Kristo tena ndani mwangu, na ninayoyafanya mimi kama Paulo si mimi, bali nayafanyishwa kwa kumjua Kristo, na faida yote ni kumjua Yesu. Kwa hiyo kumjua Yesu vimetubadili kuwa Wakristo, na faida ya kuwa ndani ya Ukristo ni kupata ufalme wa Mungu. Maana aliyekuwa ndani ya Yesu ni virahisi kupata ufalme wa Mungu, maana ukipokuwa ndani ya Yesu, kuwa ndani ya Yesu ni njia rahisi ya kumuona Mungu. Kivipi? Kwa sababu kuwa ndani ya Yesu vinatusaidia sana kuzidisha utakaso. Tunakaa tukijitakasa kwa nguvu mpya, tunakaa tukiwa viumbe vipya, kwa sababu kuwa ndani ya Yesu ni kama kuwa msosiete, wala kuwa sijui kisema kisema vizuri mkiswahili, kwa sababu Kiswahili chetu cha Burundi sijui kama mnakielewa.
Kampuni.
Kuwa ndani ya Yesu ni kama kukua sehemu unaotengenezewa, afete kutengenezewa kuwa kiumbe kipya. Kwa Yesu Biblia inasema jiwe hilo mwenye litaangukia litamvunja vunja, lakini atakayekuwa kwenye hilo jiwe atavunjika. Kwa sababu kwa maneno, kuwa ndani ya Yesu, Yesu ametuvunja kile kilichokuwa ndani mwetu kisichompendeza, jeuri, nini nini, kila aina ya dhambi amejaribu kutuvunja. Na sema haya maneno kwa sababu gani? Kuwa ndani ya Yesu ni kama kutengenezwa. Faida ya kuwa ndani ya Ukristo ni kutengenezwa ili tupate kuurithi ufalme wa Baba. Maana kwa sasa sisi ni watoto wa Baba. Sisi tuliopata hicho kibali cha kumpokea Yesu, hiyo neema imetuangukia ya kumjua Kristo kuwa ndiye Mwokozi wetu. Ni faida kubwa kwetu. Kwanza tumepewa uokovu. Huyo uokovu unaonekana kwanza duniani, maana sisi ni viumbe vipya, ni viumbe viliopokea utakaso uliopitiwa kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo na tabia zetu zinajaribu kumuonyesha Yesu wetu aliyokuwa ndani mwetu.
Hiyo ni faida, naweza nikasema faida zipo nyingi. Kuokoka kuna faida nyingi sana. Unaweza ukaacha dhambi, unaweza kuwa umeokoka wewe ni msharati, lakini kupata kibali cha kuokoka una dhambi hizo zinakutoka. Unaweza ukawa mwizi. Kuna wengi wameshuhudia hapo nje, na kuna nyimbo ya Kiswahili huwa nasikiaje nasema, nimekuwa mlevi kuliko wewe, Yesu ni Bwana, amenibadilisha.
Yesu ni Bwana.
Yesu, Yesu ni Bwana, nilikuwa mzinzi kuliko wewe, Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Wengi tumeokoka, tuko na ushuhuda. Kuna pengi Yesu ametutoa. Hiyo ni faida, tumefaidika kitu cha thamani. Kwanza tumepona mchoko wa duniani, tumepona michoko ya dhambi, tumepona kilichokuwa cha ibilisi chote, kwa sasa si chetu. Sisi sehemu ya baa, sehemu huko ya starehe, sehemu ya mauaji, sehemu ya zinginepo azizompendeza Mungu, hatuulizwi. Tunaulizwa sehemu ya wana wa Mungu. Na wana wa Mungu ni wale waliokubali kutembea vile Yesu anavyopenda. Na ukikubali kutembea vile Yesu anavyopenda, umekuwa miongoni ya waliokuwa na neema ya kurithi ufalme wa Mungu na kupona mateso ya duniani. Ndugu yangu Tony, nisikufiche, hakuna mchoko mbaya kama mchoko wa kuwa duniani haumo ndani ya Yesu. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kuwa ndani ya Yesu ni faida kubwa kubwa zaidi. Kuwa ndani ya Yesu vinatuepusha vingi sisi. Kwanza tunapona dhambi ambazo zinazowateka wengine, tunapona uzinzi unaowateka wengine, tunapona hizo starehe wao wanazoziona, kwetu sisi si starehe. Tunapona vingi kama maandiko yanavyosema. Paulo anasema kilichokuwa faida kwangu dhama za kale huko kabla sijamjua Yesu, kwa sasa nakihesabu kama hasara. Kwa maneno nataka kufika wapi? Kumjua Yesu ni faida tu kwanza hicho. Yesu ni vingi anatuponya. Anatuponya vingi ambavyo mimi siwezi nikasema nimalize. Hivi kama unaniona mimi niko ndani ya Yesu, kuna mengi nimepona. Maana kuna kwenye Yesu alionitoa, ninakaa na ushuhuda, na piko wengineo wapo waliotutangulia ndani ya njia hizi za injili za wala za wokovu, kuna Yesu aliyowatoa. Kuwa ndani ya Yesu kuna faida, hakuna kukosa kuwa ndani ya Yesu, wala hasara kuwa ndani ya Yesu. Ndani ya Yesu kuna raha, kuna amani, kuna kwa hiyo hakuna hasara yoyote ile kuwepo ndani ya Yesu, bali kuwa ndani ya Yesu kivyangu mimi kama Cedric naona ni faida. Tumepona vingi. Hapo nje kuna vijana wanateseka wakivuta hizi sigara zinazolewesha, wengine wakinywa mapombe, wengine hawaheshimu wazazi wao. Ukiwa ndani ya Yesu unatengenezwa, na atakaye kuona anakuona ndani ya utukufu. Biblia inasema wakina Petro walikuwa wanapita wanasema wao wanafanana na Yesu. Kwa sababu gani? Wametembea na Yesu, wamekuwa na muda mwingi na Kristo, na Yesu amewatengeneza hadi watu wanaowaona wao wa Petro wanawaona ndani utukufu wa Yesu. Ukitembea na Yesu kuna vingi vinaanguka: uzinzi, ukahaba, ulevi, kunyanyasa wengine. Wenda kuna watu hapa kazi zao ni uuaji, wanaua. Ukiwa ndani ya Yesu unapona. Mimi naweza nikasema hivyo, acha na dada yangu hapa hakuna cha kusema.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na mimi kuhusu faida iko ndani ya wokovu, naweza nikasema mengi, lakini ndugu yetu amesema hapa faida ziko ndani ya wokovu ni nyingi sana sana. Maana kuwa ndani ya wokovu kwanza, hiyo ni faida. Ni faida kwa Mkristo kuwa na wokovu. Maana kuna wale wanaweza wakawa wako basi, wanaweza wakawa wanaonekana kuwa ni wadokode, lakini unakuta hawaoni faida ziko ndani ya Ukristo. Haleluya.
Amen.
Sasa kuwa ndani ya wokovu, faida ambazo ziko ndani ya wokovu ni nyingi.
Kwa upande wangu kama binti naona faida ni nyingi sana. Maana pana wabinti wengi hawakuweza kuingia ndani ya wokovu, hawakuweza kushikwa na wokovu. Maana wokovu umekuja kwetu sote. Ametoaga wokovu kwetu sote, ametukomboa, yani akajitoa kwa sababu yetu sisi wote. Lakini wengi pako wale ambao hawakuweza kuchukua hii wokovu, sisi tumeichukua. Amefanya hivi mikono, akataka wote, si wote tuingie, sote tuweze kuingia ndani ya wokovu. Lakini pako wale hawakuweza kuchukua. Kama jinsi neno lilivyotuambia eti amekuja ndani ya wake, lakini wake hawakuweza kumpokea. Tena amekuja ndani ya dunia, amekuja ndani ya dunia, haikuweza kumpokea. Lakini wale waliompokea wote ameweza kuwapa mamlaka ya kuitwa wana wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Sasa wokovu ni pana faida nyingi ndani ya wokovu. Unapoingia ndani ya wokovu unaitwa mwana wa Mungu. Unapoingia ndani ya wokovu unaweza kuwa kiumbe kipya. Haleluya.
Amen.
Hii ni faida kuitwa kiumbe kipya. Maana kitu kikiwa kipya ni kipya tu. Hakuna kitakapokutania na kile ambacho sio kipya. Hapana, kipya ni kizuri siku zote. Ndio maana hii ni faida kwanza kuitwa kiumbe kipya. Na pana wengine ni viumbe lakini sio vipya. Sasa hii ni faida ndani ya wokovu. Faida ndani ya wokovu ni nyingi sana, tunaweza tukazisema ni nyingi. Tukijaribu kusema tuko wale wote walioingia ndani ya wokovu tuko ndani ya faida. Maana pako vitu vimoja vimoja tunaenda tukivipona, wengine wanavianguka hemo, sisi tunapona kwa sababu ya wokovu iko kwetu sisi. Tunakutana tuko tunapona, wengine wanaanguka fasi, sisi tunapapita, wengine wanapita fasi wanapabaki, sisi tunapita, tunaendelea juu ya wokovu. Haleluya.
Amen.
Unaweza ukakuwa unajishika, unajichukulia jinsi ulivyo, hivyo hivyo ulivyo. Kama uko ndani ya wokovu, jua kwamba uko ndani ya faida nyingi. Maana kuna faida nyingi zinakuja kwa waliopokea wokovu. Hizi faida unaweza ukazipata kama binti. Unakuta huko ukifundishwa unaambiwa kuwa kuzini ni dhambi. Unafundishwa kuwa kujishika hivi na vile ni vibaya. Lakini yule ambaye haiko ndani ya wokovu, haiko anafundishwa, iko anatembea jinsi anavyotaka, maana yeye haiko anafundishwa kuwa kujishika hivi, kujichukulia hivi ni vibaya. Tena sio kosa lake, ni kwa sababu hajafika ndani ya wokovu.
Ndio
Ajue wokovu ni kitu gani, ajue faida ya wokovu ni kujichukulia vizuri.
kabisa.
Unakutana na binti amevaa vibaya kabisa, iko napita, watu wanamtizama, wanaona huyu binti hapana, kweli amezidisha. Pana kuvaa vibaya na kuzidisha. Amezidisha kwa nini? Hajafundishwa, hajui sababu za wokovu. Ndio maana anapopita pote wanatema mate, wanasema huyu binti amevaa vibaya. Kwa nini? Hajafika ndani ya wokovu, afundishwe ndani ya wokovu. Hii ni faida kwanza. Kutembea watu wanakuona wanasema huyu mtoto amevaa vizuri, huyu mtoto amejishika vizuri, huyu mtoto amefaka kitu. Unakutana umejipaka kitu ambacho kinafanana na yule mwenzako ambaye hajaingia ndani ya wokovu, amejipaka. Amejipaka jinsi wewe umejipaka, lakini yeye yake anaonekana vibaya, maana hajafundishwa. Anaonekana kama yeye amejipaka vibaya, maana pako jinsi hajaweza kutafsiriwa, hajaweza kuambiwa. Wamwambie hivi ndani ya wokovu ni kujipaga hivi, hapana kuzidisha huko pote, hapana kufanya hivi, hapana kuzidisha hivi na hivi. Yeye hii faida hana nayo, lakini ndani ya wokovu tuko na faida, maana tunafundishwa. Tena kwa huku kufundishwa pamo ndani na sijui naweza nikasema vipi, lakini ndani ya wokovu, ndugu yangu, ndani ya wokovu ni kweli pana faida nyingi nyingi sana. Walio ndani ya wokovu tuko na faida nyingi sana, siwezi nikasema, lakini ni kweli tuna faida, maana kwanza tuna amani. Tuna amani, mazuri na mabaya kwetu ni amani tu. Ni amani. Kwetu tunaona yote ni amani. Maana tunasema kwanza, Mungu wewe unayaona kama ninayapitia haya, kwa sababu nimefundishwa Mungu kuwa Mungu yupo. Tena Mungu nyakati zote zinazofika, hakuna nyakati zinakuja zifike bure kivo hivyo tu bila Mungu kukua ndani.
Kuwa ndani ya hizi nyakati, nyakati zote ambazo zinaachiliwa kwa mwanadamu, Mungu anaziona, na pia Mungu iko na kile ambacho anaweza akafanya kwa hizi nyakati, kama ni kubadilisha au kubakiza tu zinakufundisha. Hivi vyote tunavifundishwa, lakini yule ambaye haiko ndani ya wokovu, yeye hajui kuwa hivi vyote viko, hajui kuwa nyakati zinaweza zikafika, Mungu anaziona. Saa zingine unaweza ukasubiri wewe, maana uko ndani ya wokovu umefundishwa, unasubiri hizi nyakati ziweze kutoka, lakini yeye zikimfikia hizi nyakati, unakuta ni wale wanaenda kujiua, maana hakufundishwa. Hii ni faida. Yeye anaenda kujiua kwa sababu gani? Hakufundishwa kuwa Mungu yuko. Tena Mungu anaweza kabadili nyakati na majira kwa mwanadamu. Yeye hakufundishwa, naona tu nyakati zimemfikia. Anaona hapa sasa kama wanadamu wameniacha, basi mimi naona hakuna kingine cha kufanya, naenda kujiua. Hakufundishwa. Lakini sisi ndani ya wokovu tuko na tuna faida nyingi nyingi sana. Maana hapo kwanza sisi vikifika tunajua hapa Mungu anaona. Sasa ni amani, tunajipa amani. Kama ni kulia tunalia tukimwambia Mungu, Mungu unaona hizi nyakati. Hivyo hatuendi kujipandisha kwa makamba tuweze kujiua, lakini wao wanaenda kujinyonga. Hii ni faida, tena faida kubwa. Maana kujiua ni kingine kitu chenye kutisha. Lakini wewe ulio ndani ya wokovu unaona vizuri kuwa hiki kitu najua siku ni siku Mungu ataweza kumaliza. Sasa wokovu, faida ni nyingi sana sana sana, lakini hatuwezi tukasema yote eti tuyamalize. Lakini jua kuwa wewe ambao umeuliza hili swali faida za wokovu, jua kuwa faida ni nyingi, ni nyingi sana sana sana. Lakini jua kuwa ukiwa ndani ya wokovu uko katika mambo yenye faida, yenye kufaidika. Hauko kwenye mambo ya kupoteza, hapana. Uko ndani ya kufaidika tu.
Asante sana kwa kutufundisha na kutuelekeza kufahamu maana faida ni kitu gani kuwa ndani ya wokovu. Tuko na swali ya pili. Hiyo swali ya pili ningependelea tuiulize kwenye lugha yetu ya Kirundi. Inaongelewa nizahe impanuro wohanura urwaruka ruri mu gakiza.
Asante. Reka mbanze jewe, urabona ko mwankunduye ururimi.
Ego.
Igiswahili ngira ngo twari twagerageje.
Ego.
Ni turi sindi umuntu nyene menyereye igiswahili cyane, kandi ndi umwana wo ngaha nyene, ariko ni vyiza, turagikunda, turakicisha tukakivuga.
Ego.
Rero ico kibazo utubwiye mu Kirundi, reka Gloria mfasha nsomere ijambo ngaha muri Abikorinto ba mbere igice ca 10 ku murongo wa 23, hariho amajambo y'Imana meza, hama ncincisha ko n'impanuro zerekeye ayo majambo umbajije. Kaze, wahabonye? Dusomera, havuga gute?
Turasoma mu izina rya Yesu. 23 havuga ngo byose turavyemererwa, ariko ibitugirira ikimazi si vyose.
Vyose turavyemererwa,
Vyose turavyemererwa, ariko ivyubaka si vyose. Ntihagire umuntu ababara ivyiwe, ariko ababare ivya mugenzi we.
Keza nari nkeneye gusa iyo 23. Iki kibazo ni ciza, ati nizahe mpanuro washobora guhanura urwaruka ruri mu gakiza? Ica mbere, je ndwaruka nanje murabona ko ata mpeta nambaye, ariko ubu vuba Imana ndazi ko igiye kunkura muri uyu mugwi w'abaseribateri.
Amina.
Ubu vuba nanje ngiye kwambara nk'ivyo Frere Tony yambaye.
Amina.
Ndavyifuza rwose, kandi Imana ndazi ko igiye gukora ivyayo.
Ego.
Sinakera kandi Tony, sinakera cyane, nzokubwira ko ngiye kuba muri uyu mwuga w'iwanyu namwe wo kwitwa umugabo.
Ego. Kaze.
Hama nkiri, urabona ko ndacari umusore kandi nkijijwe. Hariho ibintu byinshi duhura navyo, ariko nk'abamenye Imana tukwiye kwitondera. Ico nohanura urwaruka bagenzi banje nuko twokizwa, Reka kwiyorobeka mu gakiza. Hariho abakijijwe mugabo badakijijwe kubw'ubushake bwabo, bakijijwe kubera abavyeyi babo bari basanzwe bakijijwe, bakijijwe kubw'igitsure ca papa na mama, kubera mama na papa ari bo babafosinga cyane kubibamwo, bikabatera kubona kiryoha. Iki kintu sinzi ko muvyumva, kubera mfise abagenzi benshi bakijijwe, reka nkizwe. Hariho n'abakizwa kubera inkumi, kubera mfise umusheri akijijwe sinomuronga nasa nawe, reka nkizwe. Hariho n'abakizwa kubera abahungu, ariko uko si ugukizwa. Ndagugishamo ikaramu itukura. Gukizwa kwa nyako ni ukumenya ico uri n'ico Yesu yakugize, ugahagarara nk'umwana w'Imana kugira ngo ugaragaze agakiza kari muri wewe. Kandi n'iryari bazobona ko ukijijwe ni ca gihe ibibogaboga muri wewe ari ibitanga ubugingo ku bandi, ari ibintu bizima. Afete ni cya gihe iyo bakubonye bakubonamo Kristo, nk'uko twabivuze ubwa mbere. Pawulo ageze ahavuga: si je mbayeho, ni Kristo ari muri jewe. Ivyo navyo ntiwovyirata uri umunyantege nke w'umunyabyaha. Nta kuntu wombwira ko ukijijwe udasiba muri boîte de nuit. Ni gute wowe uri umukizwa ukivuza ivyuma muri karaoke, hama ngo uri umwana w'Imana? Abamizisi bita ko ari abana b'Imana, hari ukuntu batewe. Abo nabo n'urwaruka rwinshi birirwa mu ma boîte de nuit, birirwa mu makaraoke, mu nyuma ngo je ndi umukirisitu. No, nturakizwa, kuko wamenye Imana yotahura yuko umuhamagaro wiwe n'ingabire iri muri we ariyo gukorera Imana ngo iheshe icubahiro izina ry'Imana. Rero gukizwa kwiza ni ukumenya ko Yesu afise ico yahinduye. Mu gihe ata kintu na kimwe Yesu arahindura muri wewe, nturakizwa. Ariko uwamenye Kristo afise ivyo yahinduye muri we, mu buryo ivyo Yesu yahinduye bigaragara no hanze, biraseruka. Dawidi yaravuze ngo wasutse amavuta, ngo igikombe kirasesekara. Hariho ubwiza butogumira muri we buseruka no hanze. Birababaje kubona ko uri umukirisitu ufise comportement ziri bizarre, uri umukobwa ufise abahungu bane, ivyo birateye isoni. Uri umuhungu ufise abakobwa bane, batanu, birirwa bagufata mu dupoto. Wowe nimba ugeze kubaka, reka mvuge kano kantu: waragomye umukobwa uramukunda, ugeze kubaka, kweki muvuganira mu bipoto, mu barabara, munsi y'utuyira, mu twakwakwa? Genda iwabo, kuko ushaka kwiyangaja, ushaka kubaka, genda iwabo baguhe icicaro, iwabo bakumenye, wicare bakwakire, uvugane n'umukobwa wawe bigende neza. Umukobwa reka kumuzuragiza mu tuyira, mu tugeste turi aho, mukure ko muri utwo dusisiteme, mushire imuhira, papa mama bamumenye ni uyu mukobwa ni uwanje, naramushimye, turakundana, turi mu nzira izi n'izi. Ivyo nivyo bibereye, kandi abumwe, apana kubikora kuri bane canke batanu. Kandi ikindi naco, ukizwe naho ufise umusheri, ico agusaba cose si ngombwa ngo ukimuhe. Mwirirwa musambana, hama ngo uri umukizwa, mwirirwa mukorana ibintu biri bizarre, hama ngo urakijijwe. Ivyo si vyo. Kizwa mu buryo n'ibikuriko vyose bikizwa, n'uwo kubona akabona kuri umwana w'Imana. Impanuro notanga ni uko twokizwa atari uko dusunitswe, ariko dukizwe kubera tuzi ico Yesu yahinduye muri twebwe. Vyoba vyiza kuruta. Simvuge vyinshi, urwaruka ruriko rurankurikirana. Ni ukuri tukizwe, dukizwe cane, tureke amanyanga, tureke inzira zo zirya nzira, ngo inzira zo hafi ngo zamaze, baba baca imigani y'Abarundi, ngabo tureke utwo tuntu two kigira ko ari twe dukerebutse cyane. Ivyo birica. Gukizwa kwiza no kumenya ico Yesu yahinduye muri we. Banza wiyumviye: Yesu ninde kuri jewe? Yahinduye iki? Yesu asigura iki mu buzima bwanje? Kugira ngo ico ufise ugihe agaciro. Harya biragoye guha agaciro ikintu utazi ko ari icy'agaciro, biragoye cyane. Ariko niwamara kumenya, nkunda kuvuga kino kintu, sintwara umwanya, ndiko ndarangiza. Iyo ufise ikintu c'agaciro mu rugo, ngira ngo na n'umwana apfa kugikorako, uracubahisha mu buryo n'umwana akibonye akavuga: "Kirya kintu ni icy'agaciro." Canke niba ufise n'ishati nziza mu mashati yawe, hariyo ukuntu utopfa kuyihereza yose ngo arimese, kuko urayikunda, no kuyibika bitandukanye no kwa kundi ubika za zindi wirigwa.
Ako n'akarorero ko ndavuga, nimba Yesu ari uw'agaciro muri wewe, ni ukuri kw'Imana ni wo mwandagaza mu tubwate no mu tuntu turi bizarre. Utegerezwa kumuha agaciro mu buryo n'uwobona akavuga Yesu wako bana ni wa samani, attention Yesu wako eba ni bala, ukamwubahisha mu rugezo rwaho n'uwo bibona akavuga vraiment urakijijwe. Ni izo mpanuro. Reka n'uyu mukobwa turi kumwe agira icyo ashikirije.
Yesu ashimwe.
Amen.
Ego, batubajije ngo impanuro twohereza urwaruka ruri mu gakiza. Jewe uko ndavyumva, impanuro twotanga nuko twohereza agaciro, twese twohereza agaciro agakiza, guha agaciro agakiza, kuko agakiza hari uwavuze ngo agakiza karazimvye.
Neza cyane.
Nibyo, karazimvye, ngo kavuye kure. Ni ukuri jewe ivyo ndavyemeza, kavuye kure. Rero kimwe kugwaruka, duhereza agaciro agakiza twakiriye, si ukubijamwo gusa uko nyene. Mes amis, ntabwo ari ukubijamwo uko nyene, ntabwo ari ukuvyakira uko nyene, kubibamwo nk'abatabirimwo nk'ikiryoha. Hari ababirimwo bari mu gakiza, vyitwa ko bari mu gakiza, ariko ukamengo bari mu kiryoha, bari mu bintu nyene vyo kwinezereza gusa, ariko si uko vyari bikwiye kumera. Duhereze agaciro agakiza. Nimba agakiza karaje kuri twebwe, hari n'ivyo, hari n'ikiguzi bidusaba. Kuba mu gakiza bifise ikiguzi bisaba. Uri mu gakiza, ifate nk'uko ibisabwa. Donc wifate d'abord, banza umenye iyi nuzenya aka gaciro k'agakiza. Hama niwamara guhereza agaciro agakiza, uca umenya n'ibiguzi, igisabwa kuba mu gakiza. Ntabwo ari ukuba mu gakiza hama ukaguma uborerwa. Ivyo sinzi uko, sinzi nkabo, sinzi uko tubitahura. Je uko ndavyumva nk'uwasabwa impanuro, je ndumva yuko kuba mu gakiza ukaguma uborerwa, ivyo ntibijanye n'ukuri, ntibijanye. Uri mu gakiza uriko uradandabagirana, uja ivyiso bitukura binganangana uko bariko baravuga ame, wowe ukavuga haleluya, ibintu bitajanye, donc bitajanye. Basi botuma bavuga ame ukavuga haleluya, kuko vyo biranajanye, ugasanga uri kuvuga urujambo rutanajanye n'ibintu vy'agakiza. Duhereze agaciro agakiza. Je iyo niyo mpanuro mbona nobahereza nk'urwaruka: duhe agaciro agakiza. D'abord tubanze tumenye ikintu twakiriye, bizodufasha cyane. Nitwamara guhereza agakiza, duhereze valeur agakiza twakiriye. Nitwamara guhereza valeur agakiza twakiriye, bizodufasha kugenda neza mu gakiza, kwifata neza mu gakiza. Umva basi tuzokwisanga turiko twuzuza ibisabwa, turiko twuzuza ibisabwa mu gakiza. Ntabwo tubishoboye twese, nta mugororotsi ari ku isi, ntawe, ariko turagerageza nk'uko Pawulo yabivuze ngo ngerageza gukora ibyiza ariko ibi bikanyitanga imbere. Rero tugerageze, ni ukugerageza twese. Kandi iyo uri umunyeshuri, mes amis, umunyeshuri ari ku ishuri ariko arakora ikintu akaguma akigerageza, urakinanirwa ukakinanirwa ukakinanirwa ukakinanirwa, ariko impera n'imperuka, en finale wisanga wagitoye kuko waragerageje kenshi. Haleluya.
Amen.
Rero tugendere mu kugerageza. Je nohanura urwaruka bagenzi banje, dusabe Imana idushoboze tugendere mu kugerageza kuba mu gakiza, tugende tugerageza kuzuza ibi bintu bidusaba kuba mu gakiza, inyifato zikwiye umuntu yoba mu gakiza. Tugende turagerageza kuko nitwobishobora, ntitwobishobora. Agakiza ni inzira yaze, ntabwo ari inzira yagutse, oya, ni inzira ni umva ngo Bibiliya irabitwereka agakiza. Mu gakiza turi mu nzira, umva basi ntoya, udashobora kuyicamwo uri kugenda nk'uko wishakiye, kuko uri kuyicamwo uri kugenda nk'uko wishakiye wisanga watibukiye mu rundi runtu, watibukiye nko mu runogo cyangwa mu kintu kitameze neza. Tugende nk'abariko bagenda mu kayira gato, tugende twiyengenga. Haleluya.
Amen.
Tugende twiyengenga buke buke nk'abari mu gakiza nyene n'abajene, tugendere agakiza turimwo dusaba gushobozwa, kuko nta n'umwe yokwishoboza, nta wobi, nukuri nta mugororotsi ahari ku isi. Ndabisubiyemo, nta mugororotsi ahari ku isi. Niyo mpamvu n'ibintu byo guciranira imanza mu bajene bihagarare.
Kuko urashobora kumucira urubanza mugenzi wawe muri ibi, wowe ugasanga nawe urafise ikintu kiriko kiragutsinda hariya. Rero tugende, wowe niwirabe ku ruhande rwawe, ari impanuro mugenzi wawe uzimuhereze, ariko wewe wirabe ku bwawe, ugendere mu kugerageza wewe ku ruhande rwawe, uvuga ati: "Imana, ndiko ndagerageza gukora ibyiza, ariko ibi bikanyitanga imbere. My God, Mana yanjye, mfasha unshoboze kugendera muri kano gakiza, kuko ndiko ndabigerageza ariko nkabona ibibi biguma binyitanga imbere." Aba ari ryo sengesho ryacu abajene, kuko turananirwa kenshi, turananirwa kenshi. Rero tugendere muri iryo senge muri kano gakiza. Je nivyo numva nohanura abajene bagenzi banje, nivyo numva nohanura bene wacu. N'uwabajije ikibazo, Imana imuhezagire cyane, n'abandi bose, twese twumvireho, tugendere mu kugerageza, tugerageze kwiyambura ibyo byose bitubuza kuba mu gakiza nk'uko bibereye. Tugerageze byanke twagerageje. Haleluya.
Amen.
Tugerageze kubyikura, kubyiyambura. Ikintu wakigerageje kenshi, uragerageza ukagerageza, uno munsi ukaronka ubusa, ejo ukaronka rimwe, ejo ukaronka rimwe, ariko kurya uguma ugerageza, hari aho wisanga wakubise max kubwo kugerageza. Rero tugende tugerageza kugira tuze dushike mu ijuru na twebwe, tuze twandikirwe iminsi y'ubusore bwacu, ize yandikirwe ko tutayipfishije ubusa, ko tutapfishije ubusa igihe cyacu c'ubuto bwacu, iminsi y'ubuto bwacu ko tutayipfishije ubusa. Tugerageze kugenda tugerageza muri kano gakiza. Nivyo je nobahanura, n'ababajije ikibazo babyumve, nivyo jewe mfise nobahanura. Imana ibahezagire cyane.
Nanjye mfise icyo nshaka yavuze amajambo menshi kandi meza yubaka. Imana iguhezagire, Gloria, kandi ndakunezerewe rwose kubw'ayo majambo akuvuyemo, numva bindyoheye rwose.
Amen. Amen.
Imana ikugirire neza.
Amen.
Hama
Tharcisse Hope Ministry TV ni umuryango washinzwe ugamije gufasha abakene, imfubyi n'abapfakazi batagira kirengera, abana baba mw'ibarabara, abasangwabutaka, abarwariye mu bitaro ndetse n'imfungwa. Nawe nimba hari umusanzu wifuza gutanga, duhamagare cyangwa utwandikire kuri izo nimero ziri kuri screen.
afise nka gospel nka zitanu ahimbaza Imana. Ntikigo turabacira urubanza. Nshatse gushika kuki? Menya ko wewe ari wowe uri umu ambasaderi w'Imana mw'isi. Ubimenye ko ari wowe ukwiye kwamamaza ubutumwa bwiza. Nturindire bariya ko aribo bazokwigisha ngo bavuge Yesu. Mwibuke iragi dufise, mwibuke iragi dufise. Iragi ni iri: muhindure amahanga yose kuba abigishwa banje. Bana b'Imana, Yesu yadusize mu isi, ariko yaduhaye igikorwa kivuga ati: mwe mwarahindutse, ariko icyo nshaka ko mwumfasha nanje, mugende muhindura abandi kuba abigishwa banje. Ntiwicare ngaho uri umujene uvuga je vraiment vraiment no kizwa, ushike ku musaraba, ugororoke, wubahe Imana, uyubahishe, wongere ugire ya vision, ubandanye muri rya yerekwa ryo guhindura amahanga kuba abigishwa ba Kristo. Imana ibahezagire.
Ego, murakoze kuduha inyigisho nziza no kutwishyura ibibazo byacu twari twashimye ko tubabaza kuri uno munsi. Ndizera neza n'abari kubadukurikirana hano kuri channel yacu ya Tharcisse Hope Ministry, benshi bari kubadukurikirana barumvise ibibazo nyezina byashoboye kubazwa uno munsi, n'abandi bari bafise ico bobaza bisa n'ico baracumvise, n'impanuro muduhaye kugira ngo urwaruka ruheze rwumve izo mpanuro barazumvise, nk'uko mwene data yavuze ati ari benshi bakira kiza kubw'impamvu y'urukundo. Ego, abo nabo ni benshi kandi nibo benshi tuzi, benshi bakunda gukizwa kuri iyo nzira yo gukurikirana abakobwa cyangwa gukurikirana abahungu. Reka tutarandiriye, murakoze, tubashimire, dushimire n'abadukurikirana kubona bashoboye guhagarika ibyabo kugira ngo bakurikirane kino kiganiro cacu.
C'impanuro kugwaruka. Ego, murakoze, natwe turashimiye uwo DJ wacu kungena gifatamwo buri minsi yose kuduha amasaha meza. Ego, murakoze namwe mwashoboye gushika hano. Hari byinshi mwari gukora ariko mwashimye gushika hano muri Tharcisse Hope Ministry TV. Murakoze, muhezagirwe.
Tharcisse Hope Ministry TV ni umuryango washinzwe ugamije gufasha abakene, imfubyi n'abapfakazi batagira kirengera, abana baba mu ibarabara, abasangwabutaka, abarwariye mu bitaro ndetse n'imfungwa. Nawe nimba hari umusanzu wifuza gutanga, duhamagare cyangwa utwandikire kuri izo nimero ziri kuri screen.